Mheshimiwa Waziri, mradi huu kwa vijiji vyote hivi unatarajiwa kuhudumia jumla ya watu 58,000 waliopo sasa hivi, lakini usanifu wake umezingatia kuhudumia watu hawa mpaka mwaka 2038, miaka 15 na kidogo ijayo, kwa maana watu hao watakapofika jumla ya watu 80,000 tutaweza kuwahudumia. Mpaka sasa hivi mradi huu umeshafikia asilimia 67, na tunashukuru Mheshimiwa Waziri, wizara yako imetupatia fedha jumla ya shilingi bilioni 5.8 kati ya fedha za mradi zinazohitajika bilioni 9.2.
Mheshimiwa Diwani, mmenufaika vipi na hii miradi ya wenzetu madiwani?
Mheshimiwa Waziri, kwanza mimi nikukaribishe sana hapa kata ya Kihorogota. Sisi huu ni muujiza. Kwa hiyo umri wangu mimi unavyoniona toka nizaliwa, shida ya maji Isimani ya juu ikiwemo kata ya Kihorogota lilikuwa ndio donda letu. Kwa hiyo mradi huu ndio kwa mara ya kwanza Isimani hii ya juu tunaona fahari na tunaona sasa kwamba tuna hivi kweli tatizo la maji linaweza likaisha.
Yaani wananchi kwa mfano wa kijiji cha Nyakavangala ni muujiza kufungua koki ya maji. Sisi tumezaliwa hivyo vitu hatujawahi kuviona. Ukija huku unavyoelekea mjini ndio unaona. Lakini kwa sasa hivi Mheshimiwa Waziri, watu wanapiga maji siku 7 za wiki, masaa 24, siku 30 za mwezi.
Itoshe tu kusema mimi Jumaa Aweso na timu nzima ya Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kwa jimbo hili la Isimani kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Na nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge wenu, anafanya kazi nzuri, sisi tutamuunga mkono. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, dhamira yake ni kumtua mwanamama ndoo kichwani. Hapa Isimani ametua kwa vitendo. Amesema hapa ni miujiza. Leo hapa miujiza hii imekuwa ya kweli. Hii ndio kazi ya Rais Samia Suluhu Hassan. Itoshe tu kusema Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya changamoto ya maji katika jimbo hili la Isimani na Watanzania. Piga makofi mengi sana kwa rais.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwegewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji ndugu yangu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.